Wanafunzi nyumbani kwa sababu ya mikwaruzo inayotokana na ukosefu wa fedha za kulipa mishahara na marupurupu ya wafanyikazi wake. Hadi sasa karo ya shule kwa wanafunzi wa chuo kikuu imesalia shilingi 16,000, huku upungufu kwa kiasi kikubwa cha wanafunzi wanaojifadhili ukilemaza azma ya kuzalisha mapato ya kibinafsi ili kufadhili shughuli za vyuo nchini, ikizingatiwa kuwa mgao wa serikali kwa vyuo bado haujafiki malengo na mahitaji yaliyopo. Lameck Kaungo anaangazia taarifa hiyo.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto katika vyuo vikuu hapa nchini, changamoto ambazo zinatokana na ukosefu wa fedha ama kufadhiliwa kutoka kwa serikali. Nilizungumza na mweledi wa masuala ya elimu ambaye ni Thompson Mwangathia na haya ndiyo aliyosema.
Ni jambo ambalo huwezi ukasema ni kwa sababu ya hili ama lile, ni mambo kadhaa yameungana ili yakaweza kusababisha kile tunachokiona leo. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Moi University, tumeona pia shinda katika kama chuo kikuu cha Nairobi na vyuo vingine ambavyo viko na shinda za kifedha na mambo mengine ambayo yanayohusiana na ukosefu wa fedha vyuoni. Niseme jambo la kwanza, kuna historia ya vyuo vikuu ambayo tunafaa kuitazama tunapotazama zile shinda vinavyopitia kwa sasa. Na katika historia tuangalie jambo la wanafunzi wale ambao ni self sponsored ama wale wanafunzi waliokuwa wanajielimisha wenyewe bila ufadhili wa serikali kivyovyote vile. Na hili jambo lilikuja likafika mwisho wakati ambapo serikali sasa imeanza, kwa sababu hilo jambo lilifanya pia mfumo wa mitihani ukawa na shida mingi, kwa sababu watu wataka kuiba ile mitihani ili wapate kupeleka watoto wengi shule, na ile grade ya kuingia shule ikaenda ikiteremka sana kwa sababu ya ule ukora ulio ukifanyika katika mitihani. Na ikapewa watu wengi nafasi sana ya kuingia katika vyuo vikuu ambao labda hawakuwa wanafaa, labda wangehitimu kama hakungekuwa na ukora katika mitihani na mambo kama hayo. Na niseme shinda ya hizi fedha ni kwamba kwa miaka mingi sana ile formula inayotumika ni formula ya kitambo sana, miaka ya 90 na miaka kuanzia miaka 2000, 2001, wakati ambapo hali na gharama ya maisha haikuwa imepanda jinsi ilivyo kwa sasa. Kwa hivyo nakuta kwamba kile kiasi vyuo vikuu vinapata kutoka kwa serikali ni kidogo mno, ama ni kidogo sana, hakiwezi kukidhi mahitaji ya vyuo vikuu. Kwa sababu inavyoonekana katika kama chuo kikuu cha Moi kwa sasa ni kwamba kumekuwa na ubadhirifu wa fedha. Tuliona pia katika chuo kikuu cha Maasai Mara katika vyombo vya habari mwaka uliopita, ambapo watu wanatoa pesa kutoka kwa chuo kikuu wanaenda kutumia matumizi binafsi, wanaiba, wanaenda kupeleka kwa project zingine, na hili ni jambo ambalo labda linatokana na mfumo wa kisiasa, linatokana na mianya katika serikali na pia mianya katika vile vyuo vikuu. Ongeza hili jambo la ubadhirifu wa fedha na usimamizi mbaya ndio inayoua vyuo vyetu vikuu. Kunafaa kabla ya kuongeza ongezeko la karo la shule kwa aina yoyote, iwe ni katika vyuo vikuu ama shule za upili ama kiwango chochote kile, kunafaa kuwa na kuhusishwa kwa wale stakeholders ambao kwa vyuo vikuu wanahusisha kwamba kuna serikali, kuna wazazi, kuna wanafunzi, kuna pia wahadhiri na pia kuna wale kile kikundi cha manaibu chancellor ama vice chancellors organization ambao sasa ndio wanaendesha vile vyuo vikuu, ambao ndio wasimamizi wa vile vyuo vikuu. Lakini jambo hili la chuo kikuu cha University cha Nairobi ni kwamba unapoliangalia kwa juu utaona kwamba hakukuwa na kuhusishwa kwa wanafunzi ambao pia ni nguzo muhimu katika chuo kikuu ama vyuo vikuu, kwamba manaibu chancellor wa vyuo vikuu, na siwatetei, lakini mara mingi wameachwa bila kuhusishwa na serikali na labda serikali iwapi yale masikio iwasikizi, isikie zile shinda wanazopitia. Kwa hivyo inabaki the only way, na kwa sababu wanafaa kuendeleza zile shughuli za shule, the only way ama njia ya kipekee kupata pesa ni kuongezea karo.
Asante. Ni Samson Mungathia, mweledi wa masuala ya elimu, akizungumzia changamoto zilizopo katika vyuo vyetu vikuu hapa nchini, ikizingatiwa kwamba vyuo vingi vimekuwa na changamoto katika siku za hivi karibuni, changamoto ambazo ni za kufadhiliwa. Lameck Kaungo, LookUpTV, Nairobi.